Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Wizara ya Elimu sasa inataka bunge kutenga angalau shilingi bilioni 22 kupitia bajeti ya ziada kwa wanafunzi wa shule za upili, ambapo katibu wa baraza la mawaziri na katibu mkuu walizungumza na kamati ya elimu ya bunge la kitaifa kuhusu jinsi ya kuwazuia wazazi kuchimba zaidi mifukoni mwao ili kulipa karo mwaka ujao. Mwanahabari wetu Elizabeth Kisiang'ani anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Mitihani ya kitaifa ya watahiniwa wa darasa la 8 na wa gredi la 6 ilikamilika hapo jana. Baadhi ya viongozi kutoka Wizara ya Elimu walipoongea kuhusu wanafunzi hao kwa kusema kuwa mitihani huo haukukumbwa na visa vya udanganyifu kando na changamoto mbalimbali kwa wanafunzi wengine, huku wazazi pia wakilipongeza swala hilo.
Kwa majina naitwa Abdi Kuso, nafanya na Trans County Shuttle. Nashukuru kwanza, nawatakia pongezi wale wanafunzi wote ambao walifanya kidato cha 8 na ndo ya mwisho, na wale ambao pia walifanya grade 6 ambao pia walifanya mtihani yao ya kuingia junior secondary.
Uongozi wa Wizara ya Elimu ulifika mbele ya kamati ya Bunge ya Kitaifa ya Elimu kuhalasisha ombi lake la nyongeza ya shilingi bilioni 22 kwa ajili ya wanafunzi wa shule za upili. Kulingana na wizara hiyo, kutofaulu kwa pesa hizo kutapunguza uwezo wa shule, ikimaanisha kwamba wazazi wanaweza kulazimika kulipa shilingi 6,000 za ziada ili kukidhi naksi ya karo ya shule. Kwa ujumla, katika maongezi ya Wizara ya Elimu, wawakilishi wadi, wabunge na hata magavana pia wanaombwa kusaidia katika upeanaji wa ufadhili wa masomo na pia serikali kuu kushikamana katika maombi ya kielimu, huku akitarajiwa pia kushughulikia wanafunzi kwa usawa.
Kwa hivyo nilikuwa naomba wabunge watoe nini msaada ya basari kwa haraka, na MCA pia waongezewe, kwa sababu MCA walikuwa wanatoa shilingi 3,000. 3,000 haiwezi saidia, waongeze kama hata ni 5,000. Na pia governor pia upande yake ya scholarship ajaribu, kwa sababu wanafunzi wakielimika ndio jamii itapata ukuzaji bora na itakuwa na sehemu nzuri.
Ningependa watoto vile wamefanya hivi mtihani. Januari tunatarajia watoto waende form 1. Na wazazi wa watoto wengi hawajiwezi kabisa kabisa kabisa. Tunaomba serikali yetu kama inaweza kutusaidia, itusaidie kweli kwa usawa.
Wizara ya Elimu pia ilihusishwa kutokana na ucheleweshaji na utoaji wa fedha kwa shule za sekondari, huku Bunge la Kitaifa likiwa limepanga kujadili na kuzingatia bajeti iliyoongezwa ambapo litarejelewa wiki lijalo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, jina langu ni Elizabeth Kisiang'ani.